Thank you very much. Kũrĩ hĩndĩ ya gũkena na hĩndĩ ya kũrĩra, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Koguo mũnjĩtĩkĩrie niĩ njarie ũrĩa ũkũndehete gũkũ nĩ gũcakaya na family ya Mheshimiwa Jamleck Kamau. Okorwo ũgũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no sawa. Mheshimiwa Jamleck, we have walked a journey with you for a very long time, kuma 2000, I guess, in 2, na tũthiĩte handũ haraihu mũno na thabarĩ nene. Ũrĩa ingĩmwĩra, losing a mother is not easy. I lost my mother almost 10 years ago, and every time I go home I feel like I've lost her now. Ũrĩa ingĩmũhoera is the peace of the Lord that surpasses all the understanding and the human understanding to be with you and your family. Mwendane, we never know about tomorrow. Tutiũĩ no ũgakorwo ho ũmũthĩ kana rũciũ. Positions and powers are given by God. Toguo Kanini uga, niĩ na Kanini na Mheshimiwa Jamleck na ingĩ ndĩrona haha na Mheshimiwa Martha Karua, twageririe kwambatia mũthee kĩrĩma, tukigwa agĩcora kamũndũ na Ngai agĩtugwo arĩ o Ngai. And we said we live to fight another day. I pray for everybody. Harĩa Ngai egũgũtwara, thiĩ ũrũgame ho. Niĩ Sabina, Ngai wakwa nake andũ arĩa harĩa ngũrũgama. Ngai witũ amũrathime na poleni sana Mheshimiwa Jamleck Kamau.
Asante sana Mheshimiwa Sabina. At this time ndĩrenda gwĩta mũjumbe wa taũni, Honorable Gogoyo, tafadhali tusikizane, tafadhali. Nawaomba. Nawaomba. Karibu sana Gogoyo.
Asante Mheshimiwa Munyoro, moderator, Your Excellency the Second Deputy President, Mheshimiwa Jamleck pamoja na familia yako, viongozi wale wote wamefika na watu wa Murang'a, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ngogoyo Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, na nimeandamana na Second Deputy President Rigathi Gachagua kuja kusema pole kwa familia hii. Nimeandamana na Rigathi Gachagua na niseme mimi ni rafiki wa Jamleck. I knew Jamleck when he was the minister for Nairobi Metropolitan, kwa sababu Kajiado North at that time ilikuwa chini ya Nairobi Metropolitan, na kwa hivyo yeye alikuwa waziri wa miji midogo, county councils then, na alikuwa na project mahali inaitwa Ongata Rongai, that's where we first met. Baadaye mimi nimekuwa MCA kwa chama ya TNA, tulikuwa na yeye, and one time we had a by-election when Jubilee was very new to in 2015. After Nkaissery kutoka kiti, tukawa na by-election Kajiado Central and later on an MCA in Ololua Ward, na yeye ndiye alikuwa anatuongoza kwa hiyo campaign. So I came as a friend kusema pole kwa sababu ya kumpoteza mama yako, na pia mimi nakuamini kama kiongozi, kwa hivyo nimekuja kama mtu ambaye ni rafiki yako. Mimi sitakuwa na mambo mengi, moderator. Lakini moderator, nimekutana na wewe sasa I think the second time, na kila saa ukihubiri, sijui kama ni mimi unahubirianga sana ama ni sisi watu wale especially tunapenda Gachagua, mara mingi unatuguza roho, na asanti sana. Na moderator, ni vile tu sijui kama uko na kanisa ACC kule kwetu, ningekuwa member, sababu nimeona Jamleck for the first time. Hata ukiongea leo ninaona heshima ya kanisa iko juu sana. Unajua ni rafiki yangu na unajua tunakutananga mahali mingi, lakini kitu moja that I want to single out is your humility, especially when you told us to come to church. You told us what is going to happen in the service. Na kwa sababu mimi sitaki kusema mambo mengi, nataka niweke heshima ya huyu mama, lakini niseme tu kitu kimoja. Come rain, come shine. Siasa ni kuweka msimamo. Sabina amechagua atakuwa mtu wa William Ruto, aendelee pande ya William Ruto, naye sisi tutakuwa watu ya Rigathi Gachagua. Ile tu tunaomba Wale mna support William Ruto, msipange vita, msipange askari, tuombeni kura kwa he. Si hiyo ni sawa? Lakini pia ukikuja kuongea mambo ukisema wewe hutakuwa wa Rigathi Gachagua, tueleze juu watoto wanauliwa na wewe ni mama, mbona uongeagi mambo ya watoto kuuliwa? Pia unasemanga ukiwa nje Wamunyoro, Wamunyoro, nyinyi, nyinyi, nyinyi. Kwa nini leo hujasema hiyo hapa? Kwa nini saa ile mko na rais ndio mnamdanganya? Si hapa ungekuja utetee yeye na useme vile ameweka stima, ametengeneza mabarabara. Kwa nini usemangi hiyo? Ya mwisho nishukuru kijana anaitwa Munyoro, tunafanya kazi na yeye na anafanya kazi vizuri. Na kama Munyoro atakuwa kwa debe na Sabina, please chagueni Munyoro. Huyo ni Wagai.
Asante sana Gogoyo. Nĩ tũrenda kũnyihia mũno siasa. Bazenga, kwa heshima.
Thank you very much, Member of Parliament Kigumo. Huyu ndio mbunge wangu wa nyumbani. Kwa hivyo hata kama yeye anatoshana na Lazaro, yeye ndio mbunge wa Kigumo. Ningetaka kwa heshima ni watambue Moderator Joseph na your predecessor, na niseme kazi mnatushikilia vizuri. Niseme leo nimekuja kuleta rambirambi zangu na watu wa Embakasi North pamoja na Nairobi kwa jumla, na ndugu yangu Jamrick ni rafiki wa karibu sana. Jamrick, hata kama ni mkaaji wa hapa, kumbuka alikuja kuishi kule kwetu Makomboki, na kwa hivyo ni jirani kule kwetu, na pia amekuwa mbunge wangu kwa muda mrefu, miaka 10. Pia ameshiriki kama waziri wa Metropolitan na tumefanya kazi naye kule Nairobi sawa sawa. Yangu tu niseme poleni familia kwa kuachwa na mwenda zake. Mimi pia nimekuwa na kilio kama yenu mwezi uliopita, na your mother has one common denominator with my mother, that she died on 24th December, and my mother died on 24th December, and your mother died on 24th January. The other thing is that wamekuwa washiriki wa kanisa moja inaitwa ACC&S. Mama ni ACC&S Makomboki and your mother is ACC&S Githima, and inaitwa hiyo nyumba ingine hapo Gatune. So yangu ni kusema ACC&S na warudishia shukrani, mshikilie watu, mshikilie roho za watu namna hiyo, na muendelee pia hivyo kuwa na ujasiri mkizungumzia watu pahali pote kuna congregation, kwamba tungetaka kuwa na uongozi wa utu, kwamba leaders are servants but they are not masters. And at the time when the leaders will come to prove that, it is a time that they will be able to differentiate what is their mandate, because their mandate is to represent and serve the humanity, but not the other way round. Sisi yangu ni kusema kwamba serikali imefika mahali imesahau wale wanachaguana. Saa hii naona mnaona wananchi kama ni wa maana sana, mmeweza kuwapanga laini na ile pesa mmepora, sasa mnawapanga laini State House. Na sasa tunasema, mimi nitamalizia na kusema wembe ni ule ule wakati tunakwenda, au namna gani? Wembe ni huo huo. Na kwa hivyo kama walitupromise na wameshindwa, wakati unakujia ni mwaka ujao, na kwamba tunasema tuwakate na huo wembe huo warudi nyumbani. Thank you.
Asante sana Bazenga. Nilikuwa nimeona Chege Njuguna from Kandara, I think he's left. We also had Wakili Mureu na pia ni kama ameondoka. Hakuna, I've not left any member of parliament, I hope. Ya mwisho, andũ a Gĩthima nĩ moĩ nĩ tũraiyũrĩtie bursary. Angĩkorwo ndũiyũrĩtie kiumia gĩkĩ gĩothe ũke wabici nĩ tũgũkũiyũrĩria tondũ wĩra ũcio no tũraruta. Na nĩndĩmũcokagĩria ngatho andũ a Kĩgumo nĩ kũhe wĩra ndĩmũtungate na mũreke ndĩmũtungate.